Vinavyoonekana.
Hawa watu leo wametekewa
kabisa, wanatamani Dr. Kefa aendelee kuzungumza nasi.
Tuliwaambia ili muulize maswali mengi na mpate ujuzi wa kutosha, tujitahidi kuwahi.
Ndio.
Maana anasimama mapema sana, lakini huwa tunachelewa kwa sababu ya nyinyi ambao mnapaswa mhudumiwe mnachelewa. Kwa hiyo tujitahidi kuwahi ili tuendelee kupata vitu ambavyo ni bora na tuwe na maswali na tupate majibu ya uhakika na sio yale ya chati ambayo yanakuwa na mashaka.
Ndio.
Basi tunawakaribisha na tuendelee kuwakaribisha tena katika ibada, na sasa tunaenda katika ibada kuu, na ningependa sasa tutoe utaratibu kwa ajili ya ibada, na utaratibu upo kama ifuatavyo. Wimbo wetu mkuu, wimbo 125 ndio ambao tutautumia kuimba. Sijaona leo kama tuna vipo. Hapana. Kwa tutajitahidi wale ambao tuna simu kwa wageni tujitahidi kufungua huo wimbo ili tuimbe wote kwa pamoja, na tutamkaribisha mtu ambaye amejiandaa kwa fungu kuu. Baada ya hapo tutasimama na kuimba wimbo wetu mkuu, na baada ya wimbo ataomba, alafu utaratibu ambao utafuata mchungaji atasimama kwa ajili ya ibada.
Na sambamba na hapo, katika uimbaji wetu wa wimbo wetu mkuu, ile praise team ambayo tunaendelea kuwa nayo kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa itatuongoza katika uimbaji wa wimbo mkuu, na baada ya hapo tutaendelea na ratiba kama ilivyo ada na ilivyotangazwa. Mungu awabariki sana.
Amina. Basi tunakaribisha katika ibada siku ya leo. Fungu kuu ambaye imejiandaa, karibu.
Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Fungu kuu linatoka Wakorintho wa pili 4 mstari wa 18, inasema tusiviangalie visivyoonekana bali vinavyoonekana, kwa maana visivyoonekana ni vya muda, bali vinavyoonekana ngoja nitarudia. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha watu wote, mkutano mzima, tusimame na wimbo namba 125 katika vitabu vikubwa, wimbo namba 173. Uniangalie atwambia, tuimbe. Uniangalie atwambia, Yesu aliye tufia, msalabani ni uzima, hapa utaipata hazina. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti wa Kalvari. Ninapojaribiwa ghafla, shetani hata nitenga, nikitazama msalaba, nguvu nitaipata kwa Bwana. Kutazama Kalvari, Kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti msalabani tautazama kila wakati daima, ahadi nitategemea, hivi kabisa sitaanguka. Kutazama Kalvari, kutazama Kalvari, ni kupewa kuishi, kutazama mti
Tufumbe macho tupate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Mwenyezi ushiye mahali pa juu mbinguni, sana muda wakati kama huu tunajikabidhi mikononi mwako tukiwa twa dhambi kwa kuwaza, kwa kunena na hata kutenda. Tuombe Baba Mungu katusamehe. Tazama mhubiri atakaposimama, ukawe pamoja naye, ukamwongoze kukunena leo sawa sana mapenzi yako. Asionekane babali ukaonekane wewe ndani yake. Tuomba kwamba utatenda kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wangu, amina.
Habari ya jioni. Napenda kuchukua nafasi hii jioni ya leo tena kuweza kumshukuru Mungu kwa wema wake na upendo wake na kwa nafasi ambayo anaendelea kutupatia kujumuika pamoja katika mikutano yetu inayoendelea ya kuvitazama visivyoonekana.
Mungu anazidi kutupa nafasi, fursa ya kujifunza maneno yake matakatifu yanayotuandaa kwa ajili ya milele.
Jioni ya leo tena nichukue nafasi ya kuwakaribisha wageni ambao wamejumuika pamoja nasi katika namna ya kipekee. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi, basi tunapenda kukaribisha, na mahali popote ulipo unaweza ukanyosha mkono wako ili tuweze kukupatia zawadi ya kukukaribisha. Ikiwa uko mahali popote, tafadhali nyosha mkono wako, utafikiwa kwa ajili ya kupewa zawadi. Asante sana, karibuni sana, karibuni sana. Tunatambua uwepo wenu na tunatambua kile ambacho mmekifanya. Dada, karibu sana. Na wengine huku, karibu sana, tunatambua uwepo wako na mjisikie ya kwamba mmekuja mbele za Mungu kusikiliza neno lake kwa pamoja, tukijengwa na kuandaliwa kwa ajili ya umilele. Kwa hivyo asanteni sana na wote ambao mmeendelea kuhudhuria mikutano hii na kuifuatilia. Mungu awabariki kwa kuendelea kumpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yenu. Leo tena Mungu ametupa nafasi ya kuweza kuendelea. Siku ya jana tulikuwa na somo la pekee ambalo lilikuwa likituambia ya kwamba usidanganyike, usidanganyike, usidanganywe. Na tukagundua miongoni mwa vitu ambavyo shetani amevifanya ni kuweza kuudanganya ulimwengu, hususan kuhusiana na siku ya ibada ambayo Mungu aliwapa wanadamu, siku ya Sabato. Na hivyo tukagundua vile ambavyo mabadiliko yalifanyika kutoka siku ya Sabato Jumamosi kwenda Jumapili. Na mtu mmoja anaweza akawa anajiuliza, sasa hii inakaaje? Kwa nini iwe hivi? Kwa nini watu wengi hawafuati huu mwongozo wa Biblia na hatima yake ni nini? Lakini niko hapa kuwatieni moyo ya kwamba Mungu ana watu wake waaminifu kutoka kila mahali, kutoka katika kila dhehebu, kutoka katika kila dini, ambao wanamcha Mungu na ambao wanamfuata Mungu. Na Mungu anaendelea kujifunua kila wakati, na wanapopata ukweli wa neno la Mungu wako tayari kuufuata. Kwa hivyo kuna watu wengi wa Mungu ambao wanaabudu katika siku ya Jumapili, ambao Mungu anaendelea kuwatafuta na kuwafunulia ukweli wa neno lake, na ndiyo sababu mikutano hii iko hapa kutuongoza katika neno la Mungu, ili mwisho wa yote tuandaliwe kwa ajili ya umilele. Jioni ya leo tunalo somo lingine la pekee ambalo linasema siku utakapotenganishwa na vinavyoonekana. Hilo ndilo somo letu, siku utakapotenganishwa na vinavyoonekana. Tuombe tunapotafakari neno hili. Mungu wetu, muda huu tena tunahitaji tusikie sauti yako. Tunahitaji tusikie maelekezo yako. Tunaomba Roho wako mwema aseme na sisi tunaposikia sauti yako. Tumeomba kwa jina la Yesu, amen. Siku utakapotenganishwa na vinavyoonekana. Katika mikutano hii tumekuwa tukiangazia juu ya hii mada au dhima ambayo ni kuvitazama visivyoonekana. Na tumekuwa tukisema ya wazi ya kwamba hivi tunavyoviona kwa macho kuna wakati vitapita. Na leo somo hili linaelekeza katika namna ambayo kuna siku ambayo kila mmoja wetu hapa hatuijui, lakini siku hiyo tutatengwa, tutatenganishwa na vile vinavyoonekana. Siku moja miongoni mwa wahubiri maarufu duniani aitwaye Billy Graham, mwaka wa 2018 ambao ndio aliaga dunia, katika mazishi yake, miongoni mwa watoto wake alisimama kuzungumza, na akiwa katika mazungumzo yake alionyesha vile ambavyo aliguswa na maisha ya baba yake Billy Graham, vile ambavyo alikuwa mhubiri mkubwa, vile ambavyo aliwaongoza watu wengi kufahamu habari za Mungu, kumfahamu Yesu. Na akiwa pale amesimama mbele ya lile jeneza la baba yake akasema, baba yangu kwa sasa yuko mbinguni, kwa sababu amemaliza kazi aliyoifanya hapa duniani na sasa anapumzika kwa Mungu mbinguni. Lakini kilichonishangaza nilipokuwa nikifuatilia ile hotuba yake, mwisho wake akaanza kusema, sasa ninakuahidi baba yangu, na akamwambia, akalitazama lile jeneza akamwambia, baba yangu nakupenda. Sasa unaweza ukatazama katika kile alichokisema ni nini sasa alichokuwa anakimaanisha, kwamba je, baba yake yuko mbinguni ama Yuko hapa na anaweza kuwasiliana naye akimpa ahadi yake ambayo ataiendeleza katika maisha baada ya baba yake kufa, na ya kwamba anampenda. Leo ninataka nizungumzie habari ya ukweli unaohusiana na wakati tutakapotenganishwa na vinavyoonekana, na niko hapa kukuambieni ya kwamba kifo ndicho kitu ambacho kitatutenganisha na hivi vinavyoonekana. Ikiwa Yesu bado hajarejea katika mawingu kuja kuwachukua watu wake, basi kila mmoja wetu atakabiliana na kifo. Na watu wengi wamekuwa na maswali kuhusiana na kifo. Watu wengi tumekuwa tukiogopa kuhusiana na kifo, kwa sababu ukweli ni kwamba kifo kinapokuja, njozi zote zinapotea, mipango yote inakwisha. Kile ambacho watu walikuwa wamekipanga, yale mambo watu waliokuwa nayo, vile vitu walivyokuwa wakivimiliki, vyote vinafika mwisho wake. Sasa vinapofika mwisho wake, wakati ambapo umetenganishwa na visivyoonekana, hatima ya maisha yako yatakuwaje? Na leo ndio maana nataka nizungumze kuhusiana na vile ambavyo Biblia inaeleza kuhusiana na huyu adui mkubwa wa wanadamu ambaye ni kifo. Na watu wengi wamekuwa na maswali kama nilivyokuambia, na kama kisa hiki nilichokieleza, wengine wamekuwa wakisema ya kwamba mtu akifa anakuwa bado anaishi. Wengine wamekuwa wakisema mtu akifa hawezi kufa kabisa moja kwa moja, kuna sehemu yake ambayo bado inakuwa inaendelea kuishi. Na sasa Biblia inatuambia nini kuhusiana na hatima yetu, kuhusiana na kile ambacho kinatukabili siku ambayo tutatenganishwa na hivi vinavyoonekana? Sasa nikualike usome pamoja nami katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2. Nitaanza kusoma ule mstari wa 15. Sikiliza Biblia inachokisema, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usifanye nini? Usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa sikiliza kile ambacho Mungu anakifanya hapo. Ni mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu na kumuweka katika bustani ya Edeni, akampa maelekezo ya kufanya, na anamwelekeza kwamba utakula matunda yote na usile katika matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa sababu utakapokula utakufa. Kwa hiyo katika mafungu haya yanatuwekea wazi vile ambapo kifo kinatajwa huenda katika mara ya kwanza katika Biblia. Mungu alipomweka Adamu katika bustani ya Edeni, maisha yake katika bustani hiyo yalitegemea utii wake kwa Mungu. Na niko hapa kuambieni katika wakati huu ya kwamba maisha yetu yanategemea utii wetu kwa Mungu. Maana Mungu alimwambia, ikiwa utatii na usiguse katika matunda haya ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, utaendelea kuishi, utaishi milele, lakini ikiwa utakula utakufa hakika. Kwa lugha nyingine, Mungu alichokuwa anamwambia hapa ni kwamba tii ili uweze kuishi, na kaidi utakufa. Siku zote Mungu anategemea tufanye hivyo. Maisha yetu yanategemea utii kwa kanuni za Mungu, lakini Adamu alishindwa kufuata neno la Mungu, na pamoja na mke wake wakashindwa kutii kile ambacho Mungu alikisema. Na sikiliza uone jambo hili vile ambavyo sasa shetani anaingia katika yale maagizo ambayo Mungu ameyaweka. Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 4. Sikiliza Biblia inachokisema. Mwanzo 3 mstari wa 4. Mwanzo 3 mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtafanya nini? Hamtakufa. Sasa tazama, na hapa ndipo unaweza kuona uongo wa kwanza Wa shetani. Maana niliwaambieni katika Yohana sura ya 8 na ule mstari wa 44 inamtaja shetani kama baba wa uongo, inamtaja shetani kama muuaji. Na hapa kuna uongo wa kwanza ambao shetani aliuleta kwa ulimwengu. Mungu anasema ukila matunda haya hakika utafanya nini? Utakufa. Na shetani anamtumia nyoka kuja kumwambia mwanamke, mtakula tu lakini hamtakufa hakika. Uongo shetani amekuwa akiueneza tangu mwanzo hadi leo, anaendelea na uongo huo. Nakwambia hauwezi kufa. Mungu anasema utakufa hakika. Shetani anasema hautakufa hakika. Unaweza ukawa kama umekufa lakini haufi kabisa vizuri vizuri, utakuwa haujafa kabisa. Kwa hivyo Mungu ameweka agizo lake, lakini shetani anakuja na uongo wake. Sasa Biblia inatupa majibu kuhusiana na uhalisia wa kile ambacho Mungu alikisema ya kwamba mtu anapokufa maisha yake yanakuwaje, anapotenganishwa na vile vinavyoonekana ni nini linachotokea. Kwa hiyo utagundua kutokea mwanzo ili fundisho ya kwamba mtu hawezi kufa ni fundisho linalotoka kwa shetani ambaye ndiye muongo, ambaye amepenyeza uongo huu kwa watu wengi ambao wanafikiria ya kwamba hakuna kufa. Mtu anapokufa hawezi kufa kiuhalisia. Kuna sehemu ambayo ni ya kwake ambayo inaendelea kuishi. Sasa naposoma Mwanzo ndiyo inayotupatia uhalisia ya kwamba maisha yalianzaje, na ili ujue maisha yanakoma namna gani, lazima ujue maisha yalianzaje. Ukisoma Mwanzo sura ya 2 na mstari wa 7, hili ndilo fungu linaloweka bayana na kwa wazi kabisa nini kinatokea na vile ambavyo mtu aliumbwa, alitoka wapi. Mwanzo 2 mstari wa 7, Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi. Sasa sikiliza vizuri kile ambacho Biblia inakisema hapa, kwamba hapo mwanzo Mungu alimtengeneza. Maana Biblia inasema Mungu akamfanya, kwa lugha nyingine akamtengeneza, akamfinyanga Adamu kutoka katika mavumbi ya dunia. Na lazima uzingatie jambo hili, maana wengine wamekuwa wakizani ya kwamba huenda Mungu alitengeneza kitu labda ambacho kilikuwa kama vile mwanasesele au mdoli fulani hivi ambao unakuwepo hapo. Lakini Mungu alipomfinyanga mwanadamu hakuwa kama mwanasesele, alikuwa ameumba mtu ambaye alikuwa na mwili kabisa ambao ulikuwa na neva mbalimbali, mwili uliokuwa na mishipa, mwili uliokuwa na ngozi, mwili uliokuwa na damu isiyotembea, mwili uliokuwa na ubongo usioweza kufanya kazi, mwili uliokuwa na kila kitu, lakini mwili huu ulikuwa haujakamilika. Kwa hiyo ulikuwa ni mwili. Biblia inasema kwamba akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Alipomaliza kumfanya yule mtu, ulikuwa ni mwili usioweza kufanya chochote, usiokuwa na uhai ndani yake, usiokuwa na hisia, usiokuwa na ufahamu. Kwa hiyo ulikuwa na kila kitu ambacho mwanadamu anacho, lakini ulikuwa uko vile kama ulivyo. Kama ni miguu ilikuwepo lakini haiwezi kutembea. Kama ni damu ilikuwepo lakini ilikuwa haiwezi kutembea. Kama ni macho yalikuwepo lakini yalikuwa hayawezi kuona. Masikio yalikuwa hayawezi kusikia. Ubongo ulikuwepo lakini ulikuwa hauwezi kufikiri wala kuwaza. Mdomo ulikuwa hauwezi kuzungumza. Ngozi ilikuwepo lakini haikuwa na hisia. Kwa hiyo ulikuwa ni mwili kabisa uliokamilika, lakini ni mwili usiokuwa na uhai. Biblia inasema baada ya kumfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, Biblia inasema akapuliza puani mwake pumzi ya uhai.
Ambayo hii pumzi ya uhai ambayo anaipuliza pia katika pua yake ilikuwa ni pumzi ambayo pia haikuwa na hisia wala haikuwa na mawazo wala haikuwa na utambuzi wala ufahamu wowote. Ilikuwa ni pumzi kama pumzi, ama tunaweza tukasema ulikuwa ni uwezo wa Mungu ambao ulikuwa unaweza kufanya maisha yawepo. Sasa tazama kinachotokea hapa. Ule mwili ambao haukuwa na uhai wala na ufahamu ulipokutana na ile pumzi inayotoka kwa Mungu ambayo pia haikuwa na utambuzi,
Lugha ambayo inamaanisha ya kwamba mtu akawa roho. Kwa hiyo alimfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, kwamba mtu isiyokuwa na ufahamu, pumzi isiyokuwa na utambuzi ilivyo vyote vilivyokutana, mtu yule akabadilishwa, Adamu akabadilishwa akawa roho. Binadamu hana nafsi, ila binadamu kama alivyo yeye ni nafsi. Kwa hiyo kuna dhana ambazo zipo katika ulimwengu ambazo watu wanajaribu kutengeneza kwamba huenda kuna kitu ndani ya mwanadamu ambacho kinajulikana kama roho au ambacho naposema nafsi yangu, kimsingi inabeba ukamilifu wote wa vile mimi
nilivyo. Kwa hivyo Biblia imeweka wazi hapo ya kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu alikuwa akakamilika, akawa nafsi hai. Na ukifuatilia katika Biblia utagundua mara nyingi ili neno roho limetajwa mara nyingi, karibu mara 1500, na hakuna mahali popote ili neno roho linapotumika katika Biblia ambapo inaweza kumaanisha kwamba huenda kuna kitu ambacho kiko ndani ya mwanadamu ambacho kinaishi milele, au kipo ndani ya mwanadamu ambacho mtu akikitoka basi huyo mtu anakuwa amekufa, bali inamaanisha ukamilifu wa mwanadamu kama alivyo. Sasa baada ya kuelewa mwanadamu amefanywa kwa mavumbi ya ardhi na Mungu akapuliza pumzi ya uhai, sasa je, maisha yanapofika mwisho wake, wakati ambapo hauwezi kutazama vinavyoonekana, nini kinachotokea? Jibu lake ni rahisi.
Kinachotokea kimsingi ni kinyume ya kile kilichofanyika wakati wa uumbaji. Sasa unaweza ukasoma pamoja nami katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa 7. Mhubiri 12, Mhubiri 12 mstari wa 7. Sikiliza Biblia inachokisema kinachotokea mtu anapokuwa amekufa. Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Hiki ndicho kinachotokea wakati mtu anapokuwa amekufa. Maana tulisema ya kwamba mtu aliumbwa kwa mavumbi ya ardhi na Mungu akapuliza pumzi katika nafsi yake akawa nafsi hai. Kwa hiyo kinachotokea mtu anapokufa ni kwamba mavumbi yanarudi yalipotoka. Na kumbuka nilichokisema mwanzoni ya kwamba pale mwanzoni Mungu alipomfinyanga mwanadamu kutoka katika yale mavumbi, yale mavumbi hayakuwa na utambuzi, hayakuwa na hisia, hayakuwa na ufahamu. Lakini pia ile pumzi kabla haijakutana na mwili haikuwa na ufahamu wala haikuwa na utambuzi. Kwa hiyo kifo kinapotokea, kila kitu kinarudi kilipotoka. Kila kitu kinarudi kilipotoka. Na ndio sababu ukisoma hiyo Mhubiri sura ya 12, ukianza nao mstari wa kwanza mpaka hapo anaposema nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa na roho kumrudia Mungu, unaona anaanza kwa kusema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kwa lugha nyingine anasema wakati ambao ni sahihi wa kuweza kumkumbuka Mungu, wa kuweza kumtafuta Mungu, ni wakati ambapo vitu hivi viko pamoja, yani mwili pamoja na pumzi ya uhai iko pamoja na wewe. Huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu kabla ya vile vinavyoonekana utakaposhindwa, utakapokuwa umetenganishwa na vile vinavyoonekana kwa kifo. Ndio maana Mungu ametuita jioni ya leo tukutanike hapa, tukumbushwe kuelekea katika kutazama visivyoonekana, maana kuna wakati vinavyoonekana tutatenganishwa navyo kifo kinapoweza kuja. Na unajua aliyeandika maneno hayo ni Sulemani. Sulemani anatajwa katika Biblia kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana hekima kuliko watu wote waliowahi kuwepo duniani. Hakuna mtu ambaye amekuwa na hekima kuliko ile aliyokuwa nayo Sulemani. Sasa kama Biblia inamtaja huyu mtu aliyekuwa na hekima kuliko wote, ambaye Mungu alimuongoza kuandika hicho ambacho kimesema katika neno la Mungu ya kwamba mtu anapokuwa amekufa kila kitu kinarudi kilipokuwa kimetoka. Unasikia tena kuna mtu mwingine ambapo anakuambia ya kwamba mtu akifa anaenda mbinguni ama roho yake inaishi. Unajiuliza kwamba je, huyo mtu ana hekima kuliko neno la Mungu ama ana hekima kuliko yule ambaye Biblia inamtaja kama aliyekuwa na hekima kuliko wanadamu wote? Kwa hivyo, kwa mujibu wa Sulemani katika kitabu cha Mhubiri, kifo ni siku ambayo mwili unatengana na pumzi ya uhai na kila kitu kinarudi pale kilipotoka. Tofauti na hapo ni uongo na ni udanganyifu wa shetani. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kinaitwa roho ambacho kinaishi au kinaweza kikaishi wakati mtu anapokuwa amekufa. Hakipo kitu kama hicho. Na siku mtu anapokuwa amekufa, mwili wake unapelekwa kaburini, na Biblia kama ilivyosema ya kwamba mwanadamu ni mavumbi na atarudi mavumbini, ndivyo ilivyo. Kwa kadri siku zitakavyokwenda, huyo mtu atarudi, atarudi na mwisho atakuwa mavumbi kama neno la Mungu lilivyosema. Na pumzi ya uhai inarudi kwa Mungu yeye aliyeitoa. Na unaposoma Biblia yako, labda nikupatie tu kanuni moja hii.
Na hasa unapofikiria kuhusiana na swala la kifo, ni kanuni ambayo inaitwa kanuni ya kurudi. Na kuna mafungu kadhaa ambayo yanaeleza hii kanuni ya kurudi, ya kwamba mtu anapokuwa amekufa anarudi alipotoka. Sasa sikiliza kile Biblia inachokisema Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19, usikie hii kanuni ya kurudi. Mwanzo 3:19 Biblia inasemaje? Mwanzo 3:19 Biblia inasema, kwa jasho la uso wako, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utafanya nini? Utarudi. Sasa Biblia imeweka wazi ya kwamba kuna kanuni hapa. Biblia inasema wewe ni mavumbi, maana ulitoka mavumbini, na mavumbini utafanya nini? Utarudi. Sasa unasikia mtu mmoja anakwambia ya kwamba huyu ndugu yetu leo hatuko naye hapa, amekwenda kupumzika mbele za Mungu, eti ndiyo maana amekufa. Utagundua kwamba huo ni uongo ambao shetani ameupenyeza na watu hawajasoma neno la Mungu kutambua hilo. Lakini Biblia inasema mtu atakapokufa anarudi kule alikotoka. Na alitoka wapi? Mavumbini. Sasa ni kitu ambacho kiko wazi. Kwa mfano kama mimi nimekuja jioni ya leo, nimetokea kule Usa River, na kwa sababu nimekuja kila siku, ninakuja ninarudi, ninakuja ninarudi. Sasa wewe huenda labda kuna mtu hapa ambaye hajawahi kufika Usa River, anaisikia Usa River tu, hajui hata Usa River iko wapi. Ukipanga labda kesho utakwenda Usa River, huwezi ukasema kwamba ninarudi Usa River kwa sababu hujawahi kufika Usa River. Lakini kwa sababu mimi nilishawahi kufika, nikisema ninarudi nitakuwa namaanisha kweli ninarudi, maana nimetoka huko. Kwa hiyo Biblia inaposema utarudi mavumbini, maana yake ni kwamba mtu anapokufa anarudi alikotoka, kaburini, kwenye mavumbi. Naweza nikakupatia mafungu mengi, lakini unaweza ukaandika hili pia katika Ayubu sura ya 10 na ule mstari wa 9. Ayubu 10 mstari wa 9 ambapo anasema, kumbuka na kusii ulivyonifinyanga kama vile udongo, nawe je utanirudisha uvumbini tena? Bado anarejea ile wazo ya kwamba mtu anapokufa anarudi alikotoka. Sasa utatoka na ukisoma hivyo utaona kwamba Biblia imeweka wazi mpango huu ili kusudi tujue hatima yetu, kinachotokea pale ambapo maisha yetu yanakoma. Lakini kuna jambo lingine la pekee ambalo Biblia inalieleza kuhusiana na swala la kifo ambalo linaweza likatupatia matumaini sisi kama wanadamu, na hilo ni kutambua ya kwamba kifo ni usingizi. Kifo kinafananishwa na usingizi. Yaani kwa lugha nyingine, kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea mtu anapokufa ambayo tunaweza tukayaelewa kwa kufahamu kuhusiana na kinachotokea mtu anapokuwa amesinzia. Kwa sababu unajua Biblia ni neno la Mungu ambalo limeandikwa katika lugha ya kibinadamu, na Mungu anatupatia ukweli wa kimbingu ili tuweze kuelewa kupitia lugha ya kibinadamu. Mungu anatupatia ukweli wa kufahamu vile visivyoonekana kwa kutumia vile ambavyo tunaweza tukaviona kwa macho, na ndio maana Biblia inafananisha kifo na usingizi. Sasa unaposoma katika Yohana sura ya 11 utagundua pale Yesu alipokuwa anazungumzia habari ya kifo. Yohana sura ya 11 inaeleza kisa cha Lazaro ambaye alikuwa ni rafiki wa karibu na Yesu, na siku moja Lazaro aliumwa, akaumwa, na Lazaro alipoumwa, Biblia inaweka wazi ya kwamba Yesu alikuwa ametoka ameenda sehemu fulani mbali na pale Lazaro alipokuwa, na Lazaro akaumwa, lakini bahati mbaya Lazaro akafa. Na kimsingi Yesu alipewa taarifa kwamba Lazaro anaumwa, lakini Yesu alitulia tu mpaka Lazaro alipokufa. Na Biblia inaweka wazi ya kwamba baada ya Lazaro kufa, Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba twendeni, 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 kwamba tukamtazame, twendeni. Akawaambia wanafunzi wake akisema kwamba twendeni tukamtazame Lazaro. Na wanafunzi wake wakamwambia, sasa kwa nini tunaenda kumtazama? Maana Yesu anawaambia Lazaro amelala. Wanafunzi wanamwambia Yesu, kama mtu anaumwa akiwa ajisikii vizuri, mara nyingi mtu anapenda kulala. Kwa hiyo kama ni mgonjwa anahitaji kupumzika. Sasa kuna haja gani ya kumwamsha mtu ambaye amepumzika? Lakini Yesu akawaambia wazi ya kwamba Lazaro amekufa. Kwa hiyo utagundua kwamba Yesu alifananisha kifo na usingizi, ya kwamba mtu anapokuwa amekufa inafananishwa na wakati mtu ambapo amelala. Kwa nini? Kwanza kabisa, jambo la kwanza ambalo ni vizuri ulitambue ni kwamba mtu anapokuwa amelala usingizi, labda tu naweza nikakuuliza swali kwamba hivi huwa unasinzia saa ngapi kila siku? Nikikuuliza hapa hakuna mtu ambaye anaweza akatoa majibu kwamba huwa unasinzia saa ngapi. Unaweza ukaniambia labda mimi huwa naenda kitandani labda saa 4, au mimi naenda kitandani saa 5, ama mimi naenda kitandani muda fulani, lakini muda kamili ambao unasinzia hakuna mtu anayejua huo muda. Au labda kuna mmoja wetu hapa anajua muda ambao unasinzia kabisa. Unajikuta tu tayari umefanya nini? Umesinzia. Na ndivyo kifo kilivyo. Yaani wakati utakapokufa, yani sijui nielezeje, yani utajikuta tu yani umekufa tayari. Yaani kama unavyosinzia vile ambavyo haujui kabisa muda ambao unasinzia, unajikuta tu umesinzia, unajikuta tu umeshtuka, lakini muda kamili kwamba ulilala saa 4 kamili ukasinzia kabisa, usingizi ukakuchukua, haujui. Na ndivyo kifo kilivyo, unajikuta tu. Kwa hivyo hilo ni moja. Lakini jambo la pili, kifo kinachofananishwa na usingizi ni kwamba mtu anapokuwa amelala hajitambui. Ukiwa umelala hujitambui. Ukiwa umesinzia haujitambui, maana usingizi umekuchukua. Kwa hiyo hautambui kitu chochote. Na ndivyo Biblia inavyoeleza katika Mhubiri sura ya 9 ule mstari wa 5 na wa 6, kama vile mtu ambaye amesinzia hajitambui, vile vile mtu aliyekufa hajitambui. Mhubiri 9 mstari wa 5, Biblia inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesauliwa, mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Kwa hiyo unaona Biblia inafananisha kifo na usingizi kwamba kama vile mtu aliyelala ambaye hajitambui, hatambui chochote. Mtu aliyelala hana hisia. Ukiwa umelala hivi unaweza kukasirika wakati umelala, au unaweza ukachukia wakati umelala uko kwenye usingizi? Haiwezekani. Au unaweza ukawa kwenye msongo wa mawazo wakati umesinzia? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Na hiyo Biblia inasema kwamba wale waliokufa hawatambui jambo lolote. Sasa watu wengine hawajui ili wanahangaika sana. Au unakuta mtu mwingine naenda kwenye makaburi kwamba marehemu alikufa, alikuwa hajamuomba msamaha. Kwa hiyo anaenda kaburini pale, anaanza kumuomba msamaha marehemu. Biblia inasema waliokufa hawatambui neno lolote. Kwa hiyo usipoteze muda wako kwenda kuomba msamaha makaburini. Lakini wakati mtu amelala mawazo yanakoma. Biblia inaeleza wazi katika Zaburi 146 mstari wa 4. Wakati mtu amelala mawazo yanakuwa yamekoma. Zaburi 146 mstari wa 4 inasema pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Yaani mtu anapokufa ndio habari zimeishia hapo, mawazo yanapotea, zile Mipango aliyokuwa nayo ndio inakomea hapo. Zile njozi alizokuwa nazo na kila kitu alichokuwa anakipanga kukifanya, vyote vinakoma hapo. Kama vile mtu anapokuwa amesinzia, mawazo yanakoma. Huwezi ukawa kwenye mawazo wakati uko usingizini. Na ndio maana Biblia inafananisha kifo na usingizi. Lakini pia kifo, usingizi ndio ambao unahitimisha majukumu ya siku nzima, na kifo pia ndicho kinachohitimisha majukumu yote ya maisha ya dunia hii. Unapokuwa umekufa, mambo yako yote yanafika mwisho wake, hakuna chochote unaweza ukakifanya baada ya hapo. Ndio maana katika Mhubiri sura ya 9 na ule mstari wa 10, Biblia inasema lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima kuzimu uendako wewe. Kwa hiyo Biblia inapoweka wazi hilo, inaweka uhalisia wa jambo hili ya kwamba wakati mtu yuko hai ndipo wakati ambapo unaweza kufanya majukumu, ndio wakati unapoweza kuyatoa maisha yako kwa Yesu, ndio wakati unapoweza kumpenda Mungu, ndio wakati ambapo unaweza kuweza kufanya kila kitu ambacho Mungu amekiweka katika maisha yako, ndio wakati unaoweza kufanya bidii katika yote, maana kifo kinapokuja ndio mwisho wa yote. Ndio maana Yesu akawaambia Lazaro amelala. Unaona, Mungu anaona kile ambacho wanadamu kinatupata. Mungu anajua uhalisia wa yale ambayo yanatupata, na ndio maana hata Yesu alipoona Lazaro amekufa, Biblia inaweka wazi ya kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake ya kwamba ninakwenda kumuamsha, na wanafunzi wake wanakwenda na Yesu, na wanapofika pale, kitu kinachoshangaza ni kwamba Yesu alienda wakati ambapo Lazaro amezikwa siku 4. Yaani amekufa, amezikwa siku ya 4, ndipo Yesu anakwenda. Na anapofika pale, Mariamu anashangaa, anasema Yesu, ungekuwepo hapa, kaka yangu, ndugu yangu asingekufa. Lakini Yesu alikuwa anajua anachokifanya, maana yeye ana uwezo kuliko kifo. Na unaposoma kile kisa cha Lazaro, ndicho kinatuwekea wazi kuhusiana na tumaini tulilonalo ndani ya Yesu pale ambapo tunakabiliana na kifo mbele yetu. Na ndio maana Yesu akamwambia Lazaro, akamwambia Martha na Mariamu katika Yohana sura ya 11 ule mstari wa 25, Yohana 11 mstari wa 25, akamwambia mimi ndimi huo ufufuo na nini na uzima. Na anamwambia yeye anayeniamini mimi ajapokufa ataishi. Ndio maana katika mikutano hii niko hapa kumleta Yesu Kristo katika maisha yetu, maana Yesu ndiye jibu la kifo kinapoweza kutukabili. Anamwambia mimi ndimi ufufuo na uzima, yeye anayeniamini mimi, yeye anayenipenda, yeye aliyeyatoa maisha yangu kwa maisha yake kwangu, atakapokufa ataishi. Na Biblia yangu inaniambia baada ya kuyasema hayo, Yesu akaomba, na alipoomba akatamka, Lazaro toka nje. Na tazama jambo hili ili uone nguvu ambayo Yesu yuko nayo. Yesu alisubiri mpaka siku ya 4, maana Wayahudi walikuwa wanaamini hizi imani za kwamba mtu akifa anakuwa bado yuko katika namna fulani ya kuishi zilikuwepo hata wakati huo, maana walikuwa wanaamini ya kwamba mtu akifa siku ya kwanza anakuwa bado hajafa vizuri, siku ya pili anakuwa kama vile bado amezimia zimia hivi, bado hajafa vizuri. Siku ya tatu, ikifika ile siku ya 4, imani yao ilikuwa ni kwamba siku ya 4 ndipo ambapo mtu anakuwa amekufa kabisa kabisa. Kwa hivyo sasa Yesu alivyotaka kuonesha kwamba yeye ana uwezo dhidi ya kifo, akaja katika siku ambayo wao walikuwa wanajua kabisa ya kwamba hapa hakuna tumaini lolote. Na ujue vile ambavyo Yesu ana nguvu, alivyosema mimi ni ufufuo na uzima. Yesu anamuita Lazaro na Lazaro anasikia sauti ya Yesu, anafufuka, anatoka katika kaburi. Huyo ndio Yesu ambaye namleta kwenu jioni ya leo.
Yesu ambaye ana nguvu dhidi ya kifo. Tumesema kwamba mtu akiwa amekufa hawezi kusikia chochote, hana mawasiliano, hana ufahamu wowote, lakini tazama Biblia inavyoweka wazi ya kwamba Yesu ana nguvu kiasi kwamba anaweza kuzungumza na waliokufa wakamsikia. Na ndio Biblia inavyoweka wazi ya kwamba hata atakapokuja mara ya pili, wale wote waliokufa katika Kristo, kama alivyomfufua Lazaro, atawatoa, atawaita, nao watatoka makaburini waweze kupata uzima wa milele. Ndio maana jioni ya leo tuna hilo tumaini. Tuna hilo tumaini kwamba tunapokabiliana na kifo, tuna ile tumaini ya kwamba maisha yetu yanapofikia mwisho, tuna hilo tumaini ya kwamba siku itakapofika, tutakapotenganishwa na visivyoonekana, tuna tumaini ya kwamba Yesu atarudi tena. Labda niwape kisa kimoja ambacho ni kisa halisi, na mwandishi wa kisa hiki akieleza uzoefu wa mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa akisoma, mwanafunzi mmoja wa chuo ambaye alikuwa akisoma Biblia yake. Na huyu mwanafunzi alipokuwa akisoma Biblia yake na akawa amejifunza neno la Mungu, huyu mwanafunzi alikuwa amefikia sehemu ambayo alikuwa anakwenda kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini pia na kuamua kuitunza Sabato ya siku ya saba ya juma kama inavyofundishwa na Biblia. Na siku moja huyu mwanafunzi akiwa katika chumba chake, akiwa ametulia kabisa pale, kisa kinaweka wazi ya kwamba amefunga mlango wake, akasikia mlango unagongwa. Na mlango ulipokuwa unagongwa, akafungua mlango. Na mlango ulipofunguliwa, akamuona baba yake amekuja. Kumbe alikuwa ni baba yake. Na huyo baba yake alikuwa amekufa miaka 10 iliyopita. Na akashangaa kumuona baba yake. Baba yake akaanza kumwambia, kijana wangu, kwa nini unataka kufanya haya maamuzi ya kumpokea Yesu na kuifuata siku ya saba kama sabato ya Mungu? Mimi nimekufa miaka 10 iliyopita na sikuwahi kuitunza hiyo sabato. Na tazama sasa hivi niko mbinguni pamoja na Mungu. Kijana yule akabaki anashangaa, maana anamuona baba yake kama alivyo. Mavazi ni ya baba yake, kuzungumza ni baba yake, na mazungumzo aliyokuwa anayafanya ni mazungumzo ambayo ni yeye peke yake na baba ndio waliokuwa wanayafahamu. Kijana huyu alipotafakari vile ambavyo alikuwa anajifunza neno la Mungu ya kwamba mtu akifa ajui kitu chochote, akatamka kwa jina la Yesu, ondoka. Na nataka nikwambie, yule baba alipotea. Unajua yule baba unadhani alikuwa ni baba yake kweli? Hakuwa baba yake. Yule alikuwa ni shetani. Na nataka niwaambie, kabla Yesu hajaja mara ya pili, miongoni mwa mambo ambayo shetani atayafanya kudanganya ulimwengu ni kupitia haya mambo ya umizimu, yani ya kwamba watu wamekufa na wanaweza kuja kuzungumza na watu wengine. Nakumbuka siku moja hata nilikuwa nikifundisha watu fulani katika darasa la kujifunza Biblia, na mtu mmoja akaniambia, mimi nimepigiwa simu na mama yangu mdogo. Simu, mama yangu alishafariki fariki miaka 2 iliyopita, lakini ananiambia mama yangu ananipigia simu, ninaiona simu yake, na nikipokea ile simu ninasikia ninazungumza naye, ananishauri mambo kadha wa kadha. Nikamwambia huyo sio mama yako, huyo ni shetani. Shetani alipoasi mbinguni, Mungu akumnyang'anya mamlaka yote, akumnyang'anya nguvu zote. Na Biblia inaweka wazi ya kwamba shetani ana uwezo wa kujibadilisha kuwa kama malaika wa nuru. Anaweza kuigiza sura ya wapendwa wetu waliokufa zamani, akaja akaonekana kama wao kabisa, wao kazani ni yeye, lakini kumbe ni shetani. Biblia inatuambia wafu hawajui neno lolote. Mtu akifa ndio maisha yake yamekoma. Na ndio sababu unajua shetani anakifanya hiki ili kuwadanganya watu wazani ya kwamba wana muda tu, ili wazani ya kwamba kumpa Yesu maisha yao haina maana, Kwa sababu wataendelea kuwepo na hakuna kitu kama kinaitwa kifo, wataendelea kuwepo. Ndio maana hawataki kufanya maamuzi. Na ninataka uelewe jambo hili, huo uongo ambao shetani anautumia ni kujaribu kupotosha ulimwengu, na ndio maana leo anatumia hivyo vitu katika nyimbo zinazoimbwa. Kuna nyimbo ambazo zinahamasisha hayo mambo. Watu wakitazama movies, wakitazama tamthilia, zinaonyesha kwamba mtu fulani alikuwa amekufa na anaonekana ametokea tena, anaweza kuzungumza. Shetani anaweka hivyo vitu katika bongo za watu ili waamini ya kwamba maisha yanaendelea tu, mtu haina haja ya kumpa Yesu maisha yako, ukifa utaendelea kuishi. Lakini huo ni uongo wa shetani. Biblia inatuwekea wazi ya kwamba kuna siku maisha yetu yatakoma, kuna wakati tutatenganishwa na hivi vinavyoonekana, kuna wakati mambo yetu ya ulimwengu huu yatafika mwisho wake. Na jioni ya leo, maisha yako yanapofika mwisho, kifo kinapokuja mbele zako, je, umejiandaaje kwa ajili ya umilele? Nataka kukwambia muda wa kufanya maamuzi ni sasa. Usingoje kesho, au usiseme ya kwamba ninasubiri maisha yangu yatakapofika mwisho mwisho ndipo nitajitoa kwa Yesu. Hauwezi kujua maisha yako yatakoma lini, hauwezi kujua kifo kitakuja lini. Na kitu ambacho ni bora ambacho ungekifanya ni kumpa Yesu maisha yako, ni kujikabidhi kwa Yesu sasa, ni kumpa Yesu moyo wako sasa, maana Yesu ndiye njia, ndiye kweli, ndiye uzima. Na ukimkabidhi Yesu maisha yako, haijalishi maisha yako yatakoma wakati gani, unalo tumaini la kuishi maisha ya milele. Maana Biblia imetuwekea wazi, na Yesu mwenyewe alitoa ahadi yake katika neno lake katika kitabu cha Yohana sura ya 5 ule mstari wa 28 na mstari wa 29. Yesu alisema maneno haya, Yohana 5:28 na 29, ya kwamba msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Biblia inasema saa inakuja, saa inakuja, wafu wote walioko makaburini. Biblia haijasema waliotenda dhambi walioko makaburini. Biblia haijasema walio wenye haki walioko makaburini. Biblia inasema watu wote walioko makaburini, kwa maana watu wanapokufa wanaenda kaburini, na saa inakuja kama vile alivyomfufua Lazaro akiwa amekufa, na Yesu alipoita Lazaro toka nje, Lazaro akasikia sauti ya Yesu, uzima ukarudi ndani yake. Ndivyo atakachokifanya, kwamba wote walioko makaburini watasikia sauti ya Yesu. Lakini Biblia inasema kutakuwa kuna makundi mawili. Kundi moja ni wale ambao walitenda mema, watafufuka kwa ajili ya ufufuo wa uzima, na wale ambao wametenda mabaya watafufuliwa kwa ajili ya ufufuo wa hukumu. Nataka nikwambie jioni ya leo, saa ya kutoa maisha yako kwa Yesu ni sasa, kwa sababu uhalisia ni kwamba katika maisha haya, kama Mungu aliruhusu tuje katika ulimwengu huu, kuna wakati maisha yetu yatakoma. Na kama kuna jambo ambalo tunatakiwa kuliogopa, sio kuogopa kifo, ila ni kuogopa kuto kuyatoa maisha yetu kwa Yesu, ni kuogopa dhambi, ni kuogopa kuto kujitoa kwa Yesu. Na jioni ya leo ninao wito kwa kila mmoja wetu hapa, na wito wangu ni kuweza kumpa Yesu maisha yetu. Wito wa kujitoa kwa Yesu, wito wa kumkabidhi Yesu maisha yetu, yeye ambaye ni ufufuo, yeye ambaye ni uzima. Jioni ya leo naomba niulize, ikiwa kuna mtu hapa ambaye anamwambia Yesu, ninataka nikupe maisha yangu, Ikiwa kuna mtu hapa anayemwambia Yesu, ninajikabidhi kwako. Ikiwa kuna mtu hapa ambaye anamwambia Yesu, ninajua, nimeelewa kwamba maisha yangu sijui yatakoma lini, lakini ninachotaka kukifanya ni kujikabidhi kwako ili niweze kuwa salama. Ikiwa unatamani kufanya hivyo, na ninapohitimisha ibada hii, kualike usimame tunapokwenda kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Bwana wabariki sana jioni ya leo. Bwana wabariki sana jioni ya leo kila mmoja wetu kwa kile ambacho tunakifanya kujikabidhi mikononi mwa Mungu. Nimekueleza uhalisia wa maisha yetu. Nimekueleza uhalisia wa kifo ambacho kinaweza kutukabili muda wowote na wakati wowote. Lakini jambo moja lenye hakika, wakati tutakapotenganishwa na visivyoonekana, tumaini letu litakuwa kwa Kristo. Na jioni ya leo, kabla sijaomba, inawezekana kuna mtu hapa ambaye anataka ampe Yesu maisha yake. Maanisha, ikiwa hujampa Yesu maisha yako, ikiwa hujafuata nuru ya neno la Mungu, na leo unataka ufanye maamuzi, unamwambia Yesu, ninajitoa kwako, ninahitaji nikupe moyo wangu. Unahitaji ujitoe zaidi kwa kubatizwa kama Yesu alivyobatizwa, ili uanze maisha yako na Yesu, ili uwe tayari Yesu anapokuja. Ikiwa kuna mtu kama huyo, kabla sijaomba, kwa nini usinyooshe mkono wako mahali ulipo? Kwa nini usinyooshe mkono wako? Sema, nataka nikupe Yesu maisha yangu. Nataka nijikabidhi kwako. Sijafanya maamuzi, sikuwahi kufanya maamuzi ya kubatizwa. Maana ubatizo ndiyo njia ya kujikabidhi kwa Mungu, kuanza maisha mapya. Maana Yesu alisema yeyote aminie na kubatizwa huyo ataokoka. Jioni ya leo, kama kuna mtu kama huyo mahali popote uliponyosha tu mkono wako, usiwe na hofu, usiwe na wasiwasi. Saa yako ya wokovu ni sasa. Usisubiri, usisubiri na usingoje sana. Usingoje kama yule mwizi pale msalabani. Maana yeye alisubiri dakika ya mwisho mpaka Yesu akamwokoa pale msalabani. Lakini haujui wewe maisha yako yatakoma lini. Haujui kifo kitakuja lini kwako. Na ikiwa bado haujampa Yesu maisha yako na unatamani kufanya hivyo, nahitaji niombe, lakini kabla sijaomba, ninatoa nafasi kwa mtu mmoja ambaye unasikia Bwana akikwambia fanya maamuzi. Unasikia Yesu anakwambia nipe maisha yako. Sikia Yesu akikwambia jitoe. Tafadhali nyosha tu mkono wako, naenda kuomba kwa ajili yako. Ukabidhi katika mkono wa Mungu mwenye nguvu, maisha yako yatakuwa salama mikononi. Asante sana. Tunapokwenda kuomba sasa, sijaona mkono wowote, lakini ninaamini kwamba Yesu anaendelea kusema na mioyo yetu. Na naamini kwamba kuna mtu fulani hapa ambaye Mungu anasema na moyo wako. Ukisikia sauti ya Bwana ikisema na wewe, usifanye moyo wako kuwa mgumu, kwa sababu Yesu anakupenda, anahitaji akuokoe, anahitaji maisha yako yawe na uhakika hata pale kifo kitakapotukabili. Macho yakiwa yamefumbwa. Baba wa mbinguni, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya nguvu ya neno lako. Asante kwa kuwa umetukumbusha ya kwamba kuna adui aitwaye kifo, ambacho kikifika kila kitu kinakoma. Hatima zetu zinafungwa, na kinachobaki ni aidha kupata uzima wa milele ama kuangamia milele. Lakini jioni ya leo tunashukuru kwa kuwa umetupa tumaini katika neno lako, tumaini la uzima.
Tumaini la kuokolewa, tumaini la kupata wokovu. Jioni ya leo ninaomba kwa ajili ya watu wanaofanya maamuzi. Bwana, gusa mioyo ya watoto wako. Inawezekana kuna mtu hapa ambaye anasita kuamua. E Roho Mtakatifu, Roho wa mbinguni, gusa moyo wa kijana yule, gusa moyo wa dada yule, muongoze kufanya maamuzi ya kuchagua vya milele. Jioni ya leo tunapotoka hapa, baraka zako ziandamane na kila aliyefika hapa. Wema wako usipungue kwa yeyote aliyehudhuria mikutano hii. Watoto wako ambao wamekuwa wakijitoa kila siku kuhudhuria mikutano hii, kusikiliza neno lako, wakiacha ratiba zao na kuitikia mwaliko wa kusikia sauti yako na kujifunza kweli za kimbingu, ninaomba baraka zako zijae mioyoni mwao. Bariki kila mmoja. Walio wagonjwa tunawaombea uponyaji. Walio na shida zozote zile na wanaomba msaada wako jioni ya leo, tunaomba wasaidie katika mahitaji yao, jibu maombi yao, wafikie sawasawa na mapenzi yako. Asante Yesu kwa kuwa utatubariki tunapotawanyika. Amani yako iambatane pamoja nasi. Tulete tena kesho, tuendelee kusikia sauti yako na kupokea mibaraka yako, kwani ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu Kristo, amen.